Allah anasema wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar, msilalie upande wa mtu aliyedhulumu mkatetea hoja za dhalim, fatamassakumun nar, moto utawakamata, utawagusa nini, mtachomwa na moto wa Jahannam. Wama lakum min duni llahi min awliya, na mtakuwa hamna usimamizi na ulinzi asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma la tunsarun, kisha hamtanusuriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii ni karipio kali sana ndugu zangu, la kufanya tuwe na msimamo, msimamo katika masala yanayohusiana na haki na dhulma, kuwa na msimamo, na huu ndio Uislamu unavyotufundisha. Sio mtu anayumbayumba anabadilika rangi kama kinyonga. La, atakayemsaidia dhalim katika dhuluma yake, basi aelewe kwamba dhima ya Mwenyezi Mungu kwake hana, wala hana dhima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia Muislamu mwenzako anasemwa, anachafuliwa, anasingiziwa, ukakaa kimya, basi na wewe litakufika kama ambalo limemfika Muislamu mwenzako. Dhuluma imekithiri katika mgongo wetu wa ardhi, kesi zimekuwa nyingi, ni kwa sababu hatuamini kwamba kuna siku moja tutasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sababu nyingine ni kwamba hatuonyani sisi kama Waislamu. Unapomwona ndugu yako Muislamu anadhulumu, unamfahamu, hata kama umfahamu, mfikishie ujumbe, utakuwa umeondokana na dhima. Na ndio hiyo man raa minkum munkara, hakuna munkar mkubwa kuliko dhulma. Huo ni munkari mkubwa kuliko ambao tunaudhania sisi. Sawa, au badilishe kwa mkono wake, kwa ulimi wake, ikishindikana kabisa kwa moyo wake, akauchukia ule munkar, akawa ashiriki kwenye ule munkar. Kwa hiyo dhulma itapungua tunapokuwa tuna misimamo. Dhulma inaongezeka tunapokuwa tuna unafiki ndani ya nafsi zetu ya kuacha madhalimu waendelee kudhulumu, na wewe unasema yeye nihusu mimi, au wewe ukawa ni sehemu ya kueneza yale maneno ambayo yanasambazwa ya kudhulumu haki za watu.